Kwenye jiji la Dar es Salaam.
Vijana mwenge, Mwenge, vijana mwenge, mwenge, vijana mwenge, mwenge tunaukimbiza, mwenge tunaukimbiza mpaka makao makuu, Mwenge mweweza, mwenge tunaukimbiza.
Viongozi watajipanga. Viongozi naomba wajipange wa Ubungo vizuri eneo hili. Viongozi tujipange.
Cha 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 cha. Iya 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 tausi iya bini iya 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 tausi iya bini iya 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 jenti iya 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 ubunge iya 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 iya.
Mwenge wa Uhuru we! Mwenge wa Uhuru we! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, ndugu yetu Ngwilabuzu Ludigija, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu Sahili Gararuma, ndugu wananchi, ndugu mkuu wa wilaya, wilaya ya Ubungo, katika jukumu hili nakuja kukabidhi mwenge. Tumeambatana na mwenyekiti wa CCM wa wilaya, tumeambatana na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo, tumeambatana na wabunge wetu wawili Kibamba na Ubungo kwa maana Profesa Kitila na Mtemvu, tumeambatana na waheshimiwa madiwani, tumeambatana na kamati nzima ya ulinzi na usalama, na tumeambatana na kamati ya siasa. Pamoja nasi tumeambatana na vijana mahiri wa hamasa ambao unawaona kabla hata hawajatambulishwa. Lakini pamoja nami naye katibu tawala pamoja na mkurugenzi na CMT. Baada ya utambulisho huu mfupi kwa niaba ya wengine wote, naomba nitamke sasa niko tayari kwa niaba ya wanaubungo kuukabidhi Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Ilala. Asante sana.
Ya mbio za Mwenge wa Uhuru kati, tutulie. Tutulie. Hamasa, hamasa, hamasa.
Mimi Comrade Harry Dennis James, mkuu wa wilaya ya Ubungo, na kukabidhi ndugu Ngwilabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara, unapendeza. Pamoja na mwenge huu na kukabidhi wakimbiza mwenge wakiwa na afya, wakiwa na utayari wa kufanya jukumu hili katika wilaya yako. Ni imani yangu Mungu atakusaidia, wananchi watakupa ushirikiano na viongozi wenzako watakusaidia kuhakikisha jukumu hili linatimia. Mungu akusaidie.
Mimi Ngwilabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, ninakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2020 ukiwa salama, unang'aa, unamelemeta katika wilaya ya Ilala. Mwenge huu utakimbizwa umbali wa kilomita 72.1 na utatembelea, utaweka mawe ya msingi na kukagua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 6.6. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kuwasha mwenge na Hapo kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, eti tumaini. Wanafanya vitu vyao. Pamejaa dharau ambapo hakuna matumaini, penda mahali ambapo pana chuki, pamejaa dharau. Vigelegele, mikono juu, Ilala mikono juu, mwenge mulika. Tunataka kuwasha mwenge, kuwasha mwenge, kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Viongozi wanaendelea kukabidhiwa mwenge wa uhuru, huku halaiki wakifanya vitu vyao. Kikosi cha hamasa kinasubiri kwa hamu kubwa. Mambo yenu nayajua. Hapa hamna sababu ya kuonyesha mkate, twendeni huko huko ndani ya eneo letu. Hamasa mpo? Watumie wengi wamewaleta wenzetu, nafasi ni kwenu ya kwao, sisi tunaingia zetu ndani ya himaya. Wasubiri mambo yako huko, wakitaka waje waone. Ambapo hakuna matumaini. Ndugu Timo onana MC. Timo onana MC. Ilala! Ujumbe wa mbio za mwenge.
Na kiongozi wa mbio za Mwenge. Sasa unapandwa mti wa uadilifu, ishara ya kwamba Bangulo atakuwa ni sehemu ya walimu wa elimu ya kupinga rushwa, na tumeona watoto ambao wameandaliwa vizuri kwa ajili ya kazi hiyo. Kongole sana mkuu wa shule Bangulo, mkuu wa wilaya ya Ilala, meya wa jiji na afisa elimu pamoja na mkurugenzi wa jiji letu la Dar es Salaam. Lakini asante nyingi kwa kiongozi wa mbio za Mwenge. Kadri utakavyotoa matunda, watu watakavyokula watakumbushwa juu ya uadilifu na uzalendo wa taifa letu pendwa la Tanzania. Katika shule yetu.
Ilala oye! Ndugu Sahili Nyanzabala, Katika shule hii ya sekondari Bangulo. Shule hii kama ambavyo umesikia kutoka kwenye taarifa iko kata ya Pugu Stesheni. Eneo hili ni eneo ambalo kidogo ni kilimani na lilikuwa limejitenga na maeneo mengine. Watoto ambao tumewaleta hapa walikuwa wanapata elimu yao kwenye shule mama ambayo iko umbali wa kilomita 9 na shule nyingine ambako tulikoingilia iko umbali wa kilomita 5. Kwa hiyo kupitia fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu ya Ilala, ambapo alituletea fedha zipatazo bilioni 5.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 255. Na hii inatokana na ukweli kwamba wilaya ya Ilala watoto wanaomaliza darasa la 7 na kujiunga kidato cha kwanza kwa mwaka huu walikuwa zaidi ya 26,000. Kwa unaweza ukaona ukubwa na tatizo. Kwa tulilazimika kujenga shule hii hapa ili kuwasaidia watoto ambao kwa kweli walikuwa wanapata adha kubwa. Kutokana na Mwenge wa Uhuru umepita, umeona, umekagua, na kwenye mradi huu tunayo klabu pia ya wapinga rushwa ambayo imeanzishwa, na kwa sababu form 1 ndio imeanza, basi kutokana na jinsi ulivyoona, nikukaribishe sasa uzungumze machache na ikikupendeza utuzindulie mradi huu. Lakini kwa kweli wananchi wanampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ilani, kwa kupunguza adha kwa watoto hawa ambao walikuwa wanapata shida kubwa sana. Na sisi kwa kweli tunaendelea kuungana na Mheshimiwa Rais pamoja na terrain ya eneo hili ambalo kwa kweli ni mteremko, lakini jitihada kubwa zilifanyika na ndani ya miezi miwili kama ilivyokuwa imeelekezwa, shule hii imeweza kujengwa na kukamilika katika kipindi hicho kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Ndugu Saidi Nyanzabara, nikukaribisha sasa uzungumze na hadhara hii na baadaye ikikupendeza utuzindulie mradi huu. Karibu sana.
Ilala Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Ilala, kabla sijaendelea kuzungumza ni nini Mwenge wa Uhuru umekifaidi katika ukaguzi wa mradi wetu wa madarasa katika shule hii ya sekondari Bangulo, kwanza kabisa naomba nitoe nafasi kwa mwakilishi wetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu aweze kuzungumza nasi kwa muda mfupi, alafu tuweze kuendelea na ratiba ya Mwenge wa Uhuru. Karibu Mheshimiwa mbunge.
Mwenge oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, ndugu yangu Saidi na wakimbiza Mwenge wenzako, kwanza nikushukuru kunipa nafasi hii adimu. Lakini la pili, nichukue fursa hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wa serikali ambao wako kwenye wilaya hii wanaomwakilisha. Hapa tupo kwenye kata ya Pugu Station. Kata hii inatoka kuanzia barabara ile ya Pugu kule Pugu tunaoifahamu mpaka huko kwenye milima hii ya Bangulo. Na tulikuwa na sekondari moja kule Pugu Station. Tulipopata pesa kwenye wilaya ya Ilala kwenye halmashauri ya Dar es Salaam zaidi ya shilingi milioni 5.1, madarasa 129 yamejengwa kwenye jimbo la Ukonga sawa na shilingi milioni 2.58. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, maeneo haya kama alivyosema kiongozi wetu mkuu wa wilaya ni maeneo ya miinuko. Nadhani umetoka wilaya ya Ubungo, kama ni extension ya Ubungo. Na kama ingekuwa ni busara zao wao wa viongozi wa serikali, madarasa haya yangejengwa kule stesheni kilomita 9 kutoka hapa. Lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya, nimshukuru mkurugenzi na mstahiki meya, walikubali ombi letu na mheshimiwa diwani wa kata hii ndugu yangu Shabani kuwaomba kuwasogezea huduma wa wanafunzi kwenye maeneo haya ambayo ni kilomita 9 kutoka shule iliyokuwa. Ndiyo madarasa haya yamejengwa. Yako madarasa 8 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini mkurugenzi naye akatoa madarasa 4 yaliyojengwa hapa chini. Muda ulikuwa sio rafiki, tumejenga kwa loko fundi. Leo tunakuomba ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi. Haraka haraka hii ilikuwa ni kuongezea kero hawa watoto wanaosoma kilomita 9, na eneo hili kama ingelikuwa ujenzi wa kawaida wa mkandarasi ingekuwa bado tuko kwenye ujenzi. Lakini tuwapongeze sana wenzetu wa idara ya ujenzi ya halmashauri na maloko fundi waliofanya kazi hii kwa kufikisha hapa leo watoto wanasoma. Wasingesoma hapa leo, kama tutatoka tutafungua madaraja yale Olongoni, huku ni kisiwa, kuna mto mkubwa wa Msimbazi ambao ni mto maarufu hapa Dar es Salaam. Mimi nimekuwa diwani wa kata hii kwa miaka 10, nimekuwa meya. Tunazindua daraja kubwa pale ambalo limejengwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha za Benki ya Dunia, ambalo sasa limefanya angalau maeneo haya yafikike, lakini watoto hao wenyewe walikuwa wanapoteza maisha kwenye mto Msimbazi. Kwa kazi kubwa imefanyika, tunawapongeza na kwa kazi nzuri.
Tunawaomba muendelee na shughuli hizi, tuko pamoja siku nzima na mjioni kwa kwenye mkono salama wananchi wa Ukonga, nikiwakilisha mimi mbunge wao. Niwakaribishe sana, karibu sana na hongera kwa kazi. Asante sana.
Yala Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Ilala, Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika shule hii ya Bungulo, lengo likiwa ni kuweka kuzindua mradi wa madarasa yanayojengwa katika shule hii ya sekondari. Ndugu zangu, tunaomba radhi kwa muda kidogo tuliotumia katika suala zima la ukaguzi wa mradi wetu. Tulikuwa tunaangalia viwango na ubora kama vimezingatiwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha fedha ya serikali, tukiangalia fedha ya serikali ilitumika katika utekelezaji wa mradi sambamba na mradi wenyewe. Na yote hiyo ndugu zangu, tunafanya kuhakikisha fedha ya serikali au fedha ya umma inatumika kwa usahihi. Ndugu zangu wana Ilala, ndugu zangu wana Pugu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa mradi. Kwanza kabisa niwapongeze viongozi wetu kazi nzuri wamefanya, serikali wameonyesha juhudi zao, lakini
Wakimbiza mwenge wote wa uhuru niwakaribishe eneo hili la Ulongoni A, ambapo eneo hili kuna ujenzi wa daraja na kipande cha lami, lakini na gabioni kuzuia mto huu usiendelee kumomonyoa ardhi. Eneo hili lilikuwa changamoto sana kwa watoto na wanafunzi wa maeneo ya Mongo la Ndege, Ulongoni A, Ulongoni B pamoja na Gongo la Mboto kwa ujumla, lakini na maeneo yote ya Dar es Salaam ambayo yalikuwa anapata shida sana kupita eneo hili. Kabla ya ujenzi wa daraja hili kulikuwa na changamoto sana, wakati mwingine mvua zilikuwa zikinyesha hapa, watoto walikuwa wanashindwa kwenda shule na darasani. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa kukubali na kuidhinisha fedha ambazo zimewezesha ujenzi wa daraja hili ambalo kwa kweli imekuwa mkombozi kwa wananchi wa maeneo haya, lakini na wilaya ya Ilala kwa ujumla. Nikukaribisha sasa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ili uongee na hadhara hii na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi kwenye mradi huu. Karibu sana Sabiri Nyanzabara kwa ajili ya kuongea na wananchi hawa.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Ulongoni, ndugu zangu wana Ulongoni, Mwenge wetu wa Uhuru umefika katika maeneo haya kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika mradi wetu wa daraja uliojengwa, lengo likiwa ni kurahisisha huduma za usafirishaji na pia kwa manufaa ya ndugu zetu wana Ilala, ndugu zetu wa Tanzania. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi katika mradi, Viongozi wanastahili pongezi. Hongereni kwa kazi nzuri ya ujenzi wa mradi. Mradi unaonekana kidogo sehemu kubwa ya viwango vimezingatiwa. Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu hili daraja hili limejengwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, uweze kurahisisha usafiri. Maana ni kwamba ilikuwa mvua zikinyesha wakule wakule huku huku. Mimi leo naweka jiwe la msingi kuruhusu mradi uendelee kujengwa, ikiwa ni pamoja na viongozi watekeleze maagizo ambayo Mwenge wa Uhuru umeacha kwa wakati. Pia ndugu zangu wana Ilala, niendelee kuwakumbusha juu ya swala zima la ushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika Agosti 23 mwaka 2022. Ndugu zangu, shirikini zoezi hilo, ni la muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu na serikali kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipo tayari kuweka jiwe la msingi na kuendelea na
Jiwe la msingi daraja la Zimbili Ulongoni A limewekwa na ndugu Sahili Nyanzabara Gelaruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 12 Mei 2022. Makofi tafadhali kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ilala oye! Oye!
Karibu katika mradi wa kijamii Mwezi wa 7 mwaka 2019 na kukamilika mwezi wa 3 2022. Mradi huu umegusa kigezo namba 7 kipengele cha 7.6 kinachoelezea kuhusu uwekezaji wa miradi ya huduma za kijamii na kiuchumi kwa maendeleo ya wananchi. Mradi umebuniwa na mwekezaji mzawa akiwa na lengo la kutoa huduma za kijamii kwa wakazi wa kata ya Kinyerezi, kata za jirani na maeneo mengine ya wilaya za jirani. Huduma hizo ni mazoezi ya mafunzo ya kuogelea kwa watoto na watu wazima, bustani za michezo ya watoto, bustani za shughuli mbalimbali za kijamii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022, mradi huu mpaka kukamilika umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.5 ambazo chanzo chake kinatokana na michango binafsi na mikopo toka taasisi za fedha, ujenzi wa mabwawa ya kuogelea swimming pool kwa ajili ya mazoezi na mafunzo ya kuogelea, bustani za michezo ya watoto, bustani za shughuli mbalimbali za kijamii kama harusi na burudani mbalimbali, pia maeneo ya vyakula mbalimbali na vinywaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022, mradi una manufaa kwa jamii na kwa serikali yetu kama ifuatavyo: kutoa ajira kwa wakazi wa Kinyerezi na mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, hasa vijana, ili kuwawezesha kuendana na sera ya vijana ya kitaifa, ili kuwawezesha kuwa na maisha bora na kupunguza uhalifu unaofanywa na kundi hili kwa kiasi kikubwa kutokana na kutokuwa na shughuli za kuingizia kipato. Mradi huu kwa sasa umetoa ajira 25 za mikataba na vibarua 150. Kuongeza mapato, mradi huu pia umeongeza mapato ya serikali kupitia malipo ya tozo mbalimbali zinazotokana na mradi huu. Kwa kuhitimisha, tunaomba serikali ituunge mkono kwa kutufikiria kwenye mikopo ya masharti nafuu kama ya ADB inayoingia chini ya miradi kama hii au kwenye miradi ya APP. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022, baada ya maelezo haya, kwa heshima na taadhima, tunaomba utembelee mradi wetu kisha uweze kuuzindua rasmi. Mwenge wa Uhuru hoye!
Tunatoa Kilimanjaro, tunatoa Bukoba, tunatoa Tanga na Morogoro. Ndizi mbichi humu zinaiva baada ya siku 3 4. Naam. Hizi hii ni ndizi ambayo ni leo ni siku ya tano, kesho siku ya nne inatoka. Kwa sababu hata leo kwa wale ambaye nani wa sokoni jioni huwa wanatoa. Naam.
Taifa, niwakaribishe kwenye eneo hili la Vingunguti katika kikundi hiki cha Banana. Ni miongoni mwa vijana kwa kweli ambao wanafanya vizuri kwenye wilaya yetu ya Ilala, na tumekuwa kwa kweli tukihamasisha, na kupitia vijana hao kuna vijana wengi sana wamejifunza namna ya kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kuwa halmashauri zetu kupitia mapato yake ya ndani asilimia ile 10, 4 kwa vijana na 4 kwa wanawake na 2 kwa watu wenye ulemavu. Kikundi hiki ni miongoni mwa vikundi ambavyo kwa kweli vimekuwa vikihamasisha vijana wengine waweze kuchangamkia fursa, na kwa kweli kwenye jiji letu kwa mwaka tunatoa mikopo isiyopungua bilioni 6, na vijana wengi wanapata mikopo, na imekuwa pia ni sehemu ya ajira kwa vijana wengine ambao hawajabahatika kupata mikopo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, nikukaribishe uongee na wananchi hawa pamoja na wanavikundi, na ikikupendeza uweze kuzindua na kusema neno juu ya mradi huu, na hasa vijana wengine pia ambao watakusikia kupitia Mwenge huu wa Uhuru. Karibu sana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Vingunguti Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Vingunguti, Mwenge wetu wa Uhuru umefika hapa katika mradi wa vijana wenzangu, mradi wa vijana wetu wanaojihusisha na swala zima la usindikaji wa ndizi. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi, umetembelea mradi. Kwa kweli, kwanza nitoe pongezi kwa mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi, hongera sana, kwa sababu mkurugenzi ndio kiungo au ndio anayehusika moja kwa moja juu ya swala zima kuhakikisha vijana wananufaika au Watanzania wananufaika na 10% za makusanyo ndani ya halmashauri. Hongera sana mkurugenzi kwa kutekeleza hilo, ikiwa ni moja ya agizo kutoka serikali kuu juu ya swala zima la kuwawezesha vijana. Pia sambamba na hilo, niwapongeze kwanza vijana wenzangu ambao ni wamiliki wa kiwanda cha Serikali. Kazi nzuri imefanya, yani imeonekana kabisa mko mnaelewa kazi yenu. Kazi nzuri sana, na kizuri zaidi ambacho mmenifurahisha ni pale ambapo mmetoa ajira japo ni za muda. Ni vizuri angalau Watanzania wenzetu pia, Watanzania wenzenu pia wanapata hata mahali pa kuja kutafutia riziki. Kwa hiyo jambo moja nzuri sana. Hongereni sana. Ikipatikana tena ajira zingine pia endeleeni kuwapa hivyo hivyo. Na mtu mkianzisha miradi mingine sehemu nyingine, msirizike na peke yake. Mkishamaliza ule mkopo wetu tena turejeshea, kwa sababu mtakuwa mmetengeneza mazingira mazuri. Kwanza, ngoja kabla sijaenda mbali. Kwanza rejesheni mkopo kwa wakati. Msilete chenga chenga. Mkirejesha mkopo kwa wakati, mtatengeneza mazingira mazuri kwa viongozi. Viongozi watawaamini, wataona nyinyi ni vijana waaminifu. Kesho na kesho kutwa mkihitaji tena, mtapewa nyingi zaidi ya hiyo. So msikie mheshimiwa hapa anazungumza. Kwa mwaka wa pesa umetoa karibu milioni ngapi? Milioni 6. Nyinyi mna milioni 90 tu. Yaani bado hamjafanya chochote kwenye kale milioni. Umeona? Kwa hiyo mnaweza mkaomba hata milioni 150 mkapewa. Kwa hiyo rejesheni kwa wakati, mtakapopewa hizo zingine, mwanzishe na miradi mingine sehemu nyingine, mtoe ajira tena kwa Watanzania wengine kwa wingi huo huo, tena ikiwezekana na zaidi kulingana na mradi wenu mtakaokuwa mmeufungua. Kwa hiyo kazi nzuri mmefanya ndugu zangu, big up sana. Ikiwa ni pamoja na kuwafahamisha Watanzania wote na wana Vingunguti pamoja na Watanzania wote, vijana na ndugu zangu wote, kwamba hiyo 10% tunayozungumzia ya makusanyo ndani ya halmashauri ina mchanganuo huu hapa, kwamba 4% kwa vijana. Napozungumzia vijana namaanisha kuanzia miaka 18 mpaka 35, na huyo kijana anayemzungumzia wa miaka 18 mpaka 35 ni kijana wa kiume, namaanisha mtoto wa kiume. Kwa hiyo akishafikisha akiwa na vigezo hivyo, watengeneze vikundi, tengenezeni vikundi. Na nyinyi mwende mkawe mabalozi, muambie na wengine kwamba tengenezeni vikundi kuanzia watu watano watano, nendeni serikali za mitaa, nendeni kwa ofisi ya maendeleo ya jamii mpaka ngazi ya halmashauri. Kuna utaratibu mtapewa, mufuate, muweze kunufaika na mikopo isiyokuwa na riba. 4% zingine ni kwa ndugu zangu akina mama au akina dada, nyie kidogo mna upendeleo, ni kuanzia miaka 18 mpaka jua likizama. Nyie kidogo mmependelewa. Kwa hiyo nyie cha msingi, yani mpaka mwisho wa ufahamu niseme hivyo, labda tengenezeni vikundi vyenu pia. Utaratibu ni ule ule, ofisi ya serikali za mitaa, kwa mkurugenzi, kwa afisa maendeleo ya jamii, kwa mkurugenzi mtendaji. Muandae hizo, msajili kikundi chenu, muandae hizo katiba kwa kuzingatia sheria ndogo ndogo ndani ya halmashauri. Mna taratibu zingine mzifuate, mpewe mikopo kulingana na mahitaji yenu. Sio mnakaa mtaani mnakaa mnalalamika maisha magumu, na wakati kuna pesa kwa mkurugenzi pale, mabilioni ya pesa yamekaa tu, hayana watu wa kuyafanyia kazi. Nendeni mkachukue fedha hizo, mnastahili, yani ni haki yenu kupewa kama zipo. Kwa hiyo andikeni, fuateni taratibu, mwelekezwe, mpewe. Umeomba milioni 10, umefika kwa mkurugenzi, kashaziazimisha, zimebakia kidogo labda milioni 7, chukua. Unachukua zile pale, utarejesha hizo hizo. Alafu utakapoomba tena kwa wakati mwingine, kama utakuwa na uhitaji, basi mtaanzia pale pale utakapokuwa umefikia. Ikiwa ni pamoja na ndugu zangu wenye ulemavu, pia kuna 2% kule. Nyinyi wenye ulemavu pia kuna kaupendeleo. Kaupendeleo kenu nyinyi ndugu zetu wenye ulemavu, unaweza, sio lazima mnaweza msiunde hata vikundi. Ukaenda mmoja mmoja, ile vikundi ni nzuri zaidi. Ukaenda utaratibu ni ule ule, ukapewa, ukaufuata au mkaufuata, mkapewa mikopo, mkaanza kufanya shughuli mbalimbali za stadi za maisha au za kiuchumi. Kuna kazi nyingi sana. Vijana wenzangu hapa kazi wanaifanya hapo, ukiangalia kwa haraka unaweza usielewe. Ila ukiingia sokoni ndio utaelewa. Kazi nzuri sana. Wamekaa wametulia. Jioni unaweza kuona tu wanazunguka mtaani hapo, kumbe na mzigo wao wanasubiria tu siku zao mbili au wanasubiria wateja wao washakusanya labda asubuhi. Anaingia mtaani anazunguka kidogo. Unaona kila siku ananawiri tu. Kumbe mambo yenyewe ndio kama haya. Hongereni sana bwana. Tunacheka hata wenyewe bwana. Hakuna nani. Safi. Kwa hiyo vijana wenzangu, Ndugu zangu akina dada na ndugu zangu wenye ulemavu, zingatieni hilo muweze kunufaika na mkopo kutoka halmashauri ambayo ni mikopo isiyokuwa na riba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuyasema hayo, Mwenge wa Uhuru kwa ukaguzi uliofanya umeridhia, ikiwa ni pamoja na kuwakumbusha viongozi juu ya maelekezo ambayo yameachwa na Mwenge wa Uhuru kuhusiana na swala zima la first aid kit. Vijana wenzangu waelekezwe, wajue ni nini wanatakiwa kufanya kwa maslahi ya afya yao. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru unaridhia kikundi kiendelee kufanya kazi na mkurugenzi mtendaji atakaye fedha kwa wakati pindi vijana wanapokuwa wameomba au vijana wanapokuwa wameomba, hiyo swala zima tuendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tuendelee na ratiba.
Vijana ambao wamewezeshwa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, ambao wamekuwa wakijishughulisha na utoaji wa huduma za lishe, na hasa ikizingatiwa kwamba serikali yetu inasisitiza sana katika kuhakikisha kwamba wananchi na watoto wadogo wanapata lishe ambayo ni kamili. Na sisi kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tuliweza kusaini mikataba kwa ajili ya kusimamia swala zima la lishe. Na hapa tuko kwenye kikundi ambacho kimewezeshwa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ulikuwa na kazi ya kukagua shughuli za kikundi, lakini shughuli nyingine ni utoaji wa hundi, ambao hundi hii inawawezesha hawa vijana wanataka pia wapate eneo ambalo wataweza kufanya kazi zao kwa upana zaidi. Lakini hiki ni miongoni mwa vikundi pia vya vijana ambavyo kwa kweli vinafanya vizuri katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, nikukaribishe sasa uweze kuongea na hadhara hii, na baadaye ikikupendeza uweze kutoa hundi kwa ajili ya vijana hao. Karibu sana ndugu yangu Sahiri.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Ilala, kabla sijaendelea najua swala zima la ukaguzi uliofanywa mbio zetu za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022, naomba kwanza ndugu zangu mtambue uwepo wa mwakilishi wetu ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu anayetuwakilishia matatizo yetu kwa viongozi na matatizo yetu kuweza kutatuliwa. Hivyo ndugu zangu, natoa nafasi japo kwa muda mfupi sana, Mheshimiwa mbunge aweze kuwasalimu wananchi wako na tuweze kuendelea na ratiba. Karibu Mheshimiwa.
Ukonga oye! Mwenge wa Uhuru oye! Kitunda oye! Kiombo oye! Mama Samia Suluhu oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Saidi Nyanzabara na wenzako, tunakushukuru sana kwa kuja jimboni kwetu. Hapa tupo kata ya Kitunda, mtaa wa Kiombo, na umekuja kufanya kazi hii adhimu ya kuwapa mkopo vijana wao usiokuwa na riba kwa maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hela hizi ni moja kati ya zile vikundi vinavyonufaika na ile 10% ya halmashauri, ambayo kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunatekeleza agizo hilo kwa 100%. Kwa tunakushukuru sana, tunaamini mkopo huu utakiwezesha kundi hiki ambacho mwanzo kilikuwa kinakopa benki, na sasa kwa kupendezwa kwa kabidhi hundi hii watakuwa wamepata mkopo wa kuendesha shughuli zao. Tunakushukuru sana, asante sana Bwana Rais.
Kitunda Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Na mbunge oye! Ndugu zangu wana Kitunda, kwanza naomba niwafikishie hiyo habari au salamu juu ya swala zima la mkopo usiokuwa na riba unaopatikana katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji, nikimaanisha ofisi ngazi ya halmashauri, kwamba kuna 10% ambazo hizo 10% zipo katika mchanganuo wa wanasema 442, kwa maana kwamba 4% kwa vijana, nikizungumzia vijana maisha miaka 18 mpaka miaka 35, 4% kwa ndugu zangu akina mama, nikimaanisha kuanzia miaka 18 na kuendelea, na 2% kwa ndugu zetu wenye ulemavu. Ndugu zangu, tengenezeni vikundi. Tengenezeni vikundi kuanzia watu watano watano, nendeni ofisi za serikali za mitaa, nendeni kwa ofisi ya maendeleo ya jamii mpaka mkurugenzi mtendaji, mpewe utaratibu mufuate, muweze kutengeneza vikundi hivyo na muweze kunufaika na mikopo isiyokuwa na riba. Ndugu zangu, msikae kila wakati mnalalamika kwamba maisha magumu, na wakati kuna pesa inapatikana ofisi ya ngazi ya halmashauri Ambayo inatakiwa upewe unufaike nayo wewe kama Mtanzania kulingana na maelekezo yaliyotolewa na viongozi ngazi za juu. Kwa hiyo ndugu zangu, zingatieni taarifa hiyo, zingatieni ujumbe huo uweze kuwanufaisha nyinyi, kama ambavyo leo sasa vijana wenzangu hapo wanaenda kunufaika na kiasi cha shilingi milioni 200 ambacho ni kikundi cha watu watano, si ndio? Cha watu watano wanufaika shilingi milioni 200 tayari kwa kuanzisha biashara mbalimbali ambazo zitawanufaisha wao sambamba na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ukaguzi ambao umefanywa na Mwenge wa Uhuru katika kikundi hiki kinachojihusisha na uchakataji wa unga wa lishe, kwa kweli Mwenge wa Uhuru umependezwa na utaratibu mzima na umependezwa na kazi nzuri ambazo wanaifanya vijana wenzangu. Hivyo Mwenge wa Uhuru leo umeridhia kukabidhi hiyo hundi ya milioni 200 tayari kwa vijana kuendelea kunufaika. Na pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji kwa kazi nzuri ya kutekeleza jukumu ambalo amepewa na serikali ya kuhakikisha vijana wanakuwa wananufaika. Kazi nzuri mtendaji, endelea hivi hivi ikiwa ni pamoja na kutoa hii mikopo kwa wakati. Pindi vijana wanapoomba, kama pesa ipo, wape. Hiyo pesa ni ya kwao, au ndugu zetu wa Tanzania, kwa maana ya kina mama, ndugu zetu wenye ulemavu wanakuja wanahitaji mikopo, pesa ipo, wapatie kwa wakati ili waweze kufanya kazi, wakuze uchumi wao wenyewe kama Watanzania, sambamba na uchumi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, nipo tayari kukabidhi hundi na kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Naumia, naumia. Wewe unaumia, naumia. Habari ya mjini uzae mwisho wapi? Wewe sikike.
Tuko kwenye kata hii ya Kipunguni, kata ambayo Mheshimiwa Rais alileta pesa hapa za tozo kwa ajili ya kusogeza huduma za afya. Kata hii haijawahi kuwa na kituo cha afya na ina wakazi wengi kama ambavyo tumeona na tunaendelea kushuhudia jiji letu la Dar es Salaam na hasa jimbo hili la Ukonga, maana watu wetu wa wilaya ya Ilala wanafanya kazi jimbo la Ilala na ikifika jioni wanakuja kulala jimbo la Ukonga. Kwa hiyo makazi ya wananchi yaliyo mengi yako kwenye jimbo la Ukonga. Kwa hiyo eneo hili lilihitaji sana huduma ya kituo cha afya, na kutoka hapa mpaka maeneo walikokuwa wakipata huduma ilikuwa ni mbali sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais oye! Mwenge wa Uhuru safi! Kwa hiyo nitumie nafasi hii, ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, baada ya kufika na kukagua mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya, nikukaribishe sasa uzungumze na hadhara hii, ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi kwenye kituo chetu cha afya cha Kipunguni. Karibu sana kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Kipunguni, kabla sijaendelea kuzungumza juu ya swala zima ambalo Mwenge wa Uhuru umefanya katika ukaguzi wa kituo hiki cha afya, naomba kwanza nitoe nafasi kwa mwakilishi wetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu aweze kutusalimia kwa dakika moja na tuweze kuendelea na ratiba za mbio za Mwenge. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia oye! Ukonga oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ndugu yangu Yasili Sanka Bara Nyanzabara na viongozi wenzako, kwanza tunawashukuru sana kwa kufika hapa Kipunguni. Mwaka 2020 tulipokuja hapa kuomba kura na diwani Steven Mushi, kulikuwa hakuna eneo lolote la kutoa huduma za afya, na sisi tuliahidi kujenga zahanati ndani ya miaka 5. Lakini tunakuomba kidhati utufikishie salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Zile pesa za tozo ametuletea shilingi milioni 500, na badala ya zahanati hapa tunajenga kituo cha afya. Tunamshukuru sana. Hapo zamani miaka ya nyuma ilikuwa kipindi kama hiki cha mvua, baridi ikianza kina mama wanavaa kaptula wakati wa kulala. Lakini tuliwaahidi na nikuthibitishie, baada ya kuona kasi ya ujenzi inaendelea, mvua hii ndoa zimeimarika. Na ikifika mwaka huu kituo kitakamilika na kina mama watajifungua hapa. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Salamu zetu tunampenda sana. 2025 hapa kura ziko nyingi, lakini nawe tukuombe. Mimi nimetoka kwenye bunge la bajeti kuja hapa, lakini diwani anashinda hapa kila siku. Wilaya yetu ni kubwa. Hapa tunaweka jiwe la msingi, ujenzi unaendelea. Mimi nikuahidi, bunge la bajeti likiisha, nitakuja kushinda hapa, nitahakikisha kituo hiki kinajengwa kwa viwango vinavyofanana na maelekezo yako. Tukushukuru sana, tunawapenda sana, na wananchi wa Kipunguni leo wamefurahi sana kwa ujio wenu. Asante sana kunipa nafasi kusalimia.
Ndugu zangu wana Kipunguni, kwanza tunaomba radhi kwa muda kidogo tuliotumia katika ukaguzi wa mradi wetu wa kituo hiki cha afya. Tulikuwa tunaangalia viwango na ubora wa ujenzi wa mradi huu kama vimezingatiwa, ikiwa ni pamoja na kuangalia kiasi cha fedha kilichotumika sambamba na mradi wenyewe. Ndugu zangu, hiyo yote tunaifanya kuhakikisha fedha ya umma inatumika kwa usahihi. Hivyo ndugu zangu wana Kipunguni, mradi Mwenge wa Uhuru umekagua. Kwa kweli viongozi wetu wanastahili pongezi. Hongereni sana. Hongereni sana viongozi. Hongereni sana viongozi mliokuwa mmepewa dhamana ya usimamizi wa mradi huu. Mmejitahidi katika swala zima la utekelezaji wa mradi. Lakini kuna kasoro ndogo ndogo. Na hizi kasoro hizi kuna kiongozi mmoja anazungumza naye ananiambia eti niko peke yangu. Jamani, niko peke yangu naisimamia miradi hii. Kwa peke yako sio sababu. Mbona Mheshimiwa Rais yuko peke yake? Kwani Tanzania ina marais wangapi Mheshimiwa mbunge? Kwenye jimbo lako kuna wabunge wangapi? Lakini mbona unafanya hizo kazi wewe? Ukishakuwa umepewa dhamana na serikali ya utendaji wa kazi, yani wewe piga kazi tu. Viongozi wenyewe waona watajua kabisa, bwana pale namba ile inapelea. Wataongeza namba nyingine. Sasa kwa sababu ya uchache wake nafikiri pengine inaweza ikawa ni sababu, lakini sio sababu pia. Kuna kasoro ndogo ndogo ambazo zinatokea ambazo zinaonekana ni ufinyu wa usimamizi wa mradi. Hivyo viongozi simamieni miradi. Simamieni miradi ijengwe katika viwango vizuri inavyotakiwa. Tumeamua kufanya kitu kizuri, basi tufanye kitu kizuri kweli. Sio tunafanya kitu kizuri huku kinapendeza, huku kinaharibika. Ikiwa ni pamoja na swala zima la kona hizi. Kona hizi inaonekana kama vile mmechukua za low quality. Kama sio za low quality, basi mlipozihifadhi hapo kwa mahali sahihi, maana kona hizi zimechanika chanika karibu jengo zima. Hizo kona hizi zirekebishwe kwa maana ya kwamba zitolewe ziwekwe zingine ili jengo liweze kupendeza, liwe katika viwango na ubora unaotakiwa. Ikiwa ni pamoja na mabomba ya mvua kule. Viongozi tumekagua pamoja. Yaani mabomba ambayo yanapokea maji ya mvua yapo tu yananing'inia, yatatuharibia msingi. Basi yale mabomba engineer na wewe mambo mengine unakuwa unajiongeza. Yale mabomba yapeleke moja kwa moja kwenye sewage, yaondoke na maji taka, ili tuweze kuhakikisha jengo letu linabaki salama juu ya swala zima la mmomonyoko wa ardhi wa kutokana na maji yanayokuwa yanasababishwa na mvua. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi na wananchi wote, kasoro nyingine ni kasoro ambayo inatokana na uzembe. Mimi naweza nikaita uzembe kwamba unakuta mtu anatakiwa ufanye kazi hii kwa wakati huu, ufanye kazi unaiacha uje uifanye kesho, kwa maana kwamba mtu anaweka viporo. Huku makazi tunasema kiporo. Yaani mtu anaweka kiporo, kazi ya leo haifanyi, ya kesho haifanyi, ya kesho kutwa haifanyi. Anakuja kuifanya baada ya kusikia kiongozi anakuja kukagua. Viongozi tuache kufanya kazi kwa uoga. Tuacheni kufanya kazi za zimamoto. Fanya kazi kwa wakati. Kazi inatakiwa ifanyike leo, fanya leo, maliza. Inatakiwa ifanyike kesho, fanya kesho, maliza. Ukisema ulimbikize limbikize kazi ya Mungu ya juu hii. Ya Mungu ni mengi, huwezi jua kitachotokea kesho yako hiyo, unakuta hujui, huwezi jua. Kwa hiyo rekebisha kila kitu kiende vizuri. Hata ikitokea viongozi wanakuja kukagua, wanakuta mazingira yako safi, yako salama, wanaisha kukusifia na kukupongeza. Ndio jambo jema linalotakiwa kwa watendaji kazi wa serikali yetu hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umekagua mradi, umeridhia kuweka jiwe la msingi na kuruhusu mradi uendelee kujengwa.
Jiwe la msingi la kituo cha afya Kipunguni B limewekwa na ndugu Sairi Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 12 Mei 2022. Mwenge wa Uhuru oye!
Uongo pia yule sasa hivi nachotaka nikisikia ukisema
Simba we mikono juu, we kama unapenda Sako we mikono juu, we kama unapenda wala kwa Msimbazi. Twende tena, we Manyau, michezo yako acha, Zobwasi, michezo yako acha, we Rafido, michezo yako acha, we Kugo, eti wanangu uko wapi? Mbona siwaoni? Oya wauni uko wapi? Mbona siwaoni? Nimemisi miuzi wanakupiga kidogo, nimemisi kelele ama sapiga kidogo. We masela niwaambie, wanangu niwaambie, wauni niwaambie, uwe kama unaipenda Simba Sports piga kelele kwa nguvu.
Nataka makini ungangane na kwangu, sala nipige kelele kwanza miana peke yangu, mchanganyo wake nyuma na mbele, ndo maana msinione koroko gagari napewa mchanganyo, msinione koroko gagari napewa mchanganyo.
Bia tamu mpo? Wanangu wa bia tamu mpo?
Achani tumilibata zama za kale shainika, achani tumenienjoy huko zamani sio mimi.
Watoto wa Baba Msino, watoto wa Gongo la Mboto, wanangu timwa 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 ngumi timwa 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 Mombasa timwa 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 timwa.
Ilala oye! Majirani zetu Kigamboni safi! Ndugu mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa mwaka 2022, kaka yangu Sahiri Nyanzabara Gelaluma na wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa mwaka 2022, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala na Kigamboni, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa meya wa jiji la Dar es Salaam na meya wa manispaa ya Kigamboni, wakurugenzi, makatibu tawala wa wilaya za Ilala na Kigamboni, kamati za ulinzi na usalama wilaya ya Ilala na Kigamboni, ndugu wananchi, waandishi wa habari, watumishi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilala oye! Safi! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe pamoja na timu nzima ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa namna ambavyo mmetoa ushirikiano na jinsi ambavyo mlikuwa jasiri, watu wenye afya na waadilifu katika kazi. Mmefanya kazi nzuri sana tangu tuwapokee kutoka wilaya ya Ubungo hapo jana tulipokabidhiwa na baadaye kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Ilala ambapo tumekimbiza mwenge huu umbali wa kilomita 72.1 na mradi na Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Ilala umeweza kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi sita yenye thamani ya shilingi bilioni 6.6. Tunawashukuru sana, tumewapokea mkiwa na afya njema, na leo asubuhi ninayo furaha ninapoenda kuwakabidhi ndugu zangu wa Kigamboni Mukiwa na afya. Mwenge wetu wa Uhuru mwaka 2022 ukiwa unawaka, unamelemeta, unang'aa. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, tulitamani sana tuendelee kuwa na nyinyi kwa namna ambavyo mmeonekana ni watu ambao kwa kweli ni wacheshi, lakini pamoja na majukumu ambayo mmekabidhiwa ya kitaifa, lakini bado mliendelea kutabasamu na sisi. Basi ninaweza kusema tu kwa sababu jiji la Dar es Salaam kwa maana ya jiji na mipaka yake yote iko wilaya ya Ilala. Pale mtakapokuwa mmemaliza majukumu yenu, tunawakaribisha sana wilaya ya Ilala. Karibuni sana, wakati wote mjisikie mko nyumbani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022, nichukue nafasi hii sasa kuanza kabisa nimkabidhi ndugu yangu mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa itifaki ya Mwenge wa Uhuru kama ifuatavyo. Nitaanza kabisa kumkabidhi magari yote ambayo amekimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa pamoja na madereva. Ninawakabidhi wote Kigamboni, madereva na magari yote nawakabidhi Kigamboni. Namba mbili, nipende kukukabidhi askari ambao tumekimbiza nao Mwenge wa Uhuru kimkoa, sasa watoke wilaya ya Ilala na kuungana na wewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika wilaya ya Kigamboni. Lakini mbili, ni kukabidhi waratibu wa Mwenge wa Uhuru kimkoa sasa waweze kujongea wilaya yako ya Kigamboni. Na nne, naomba nikukabidhi sasa haya Mwenge wa Uhuru oye! Wanatuaga sasa Ilala na kuungana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Naomba sasa nikukabidhi maaskari ambao wamekimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa sasa waweze kutuaga na kuungana nawe Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba sasa nimlete kwako kaka yangu kutoka mjini Magharibi, si mwingine tena bali ni Ali Juma Ali.
Huo mtende unachanua, huo mtende, huo mtende, huo mtende, huo mtende. Tulia.
Ala Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi.
Safi.
Nipepe nione raha nilale, nipokee ili penzi liwe pale pale. Oh, watu wapige kelele, watoke jasho la nywele.
Bahwa, bahwa.
Watu wapige kelele, watoke jasho la nywele. Raha tuzi weke mbele, tushinde
Bahwa, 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 bahwa.
hadi milele.
Tunze, mtunze mtunze.
Oh, ni pepe nione raha nilale.
Yalla, yalla, yalla.
Oh, pokee
Mstahiki Meya, tunze, mtunze mstahiki meya, mtunze.
ili penzi liwe pale pale. Watu wapige kelele, watoke jasho la nywele. Watu wapige kelele, watoke jasho la nywele.
Na mapua.
Raha tuzi weke mbele, tushinde, tushinde, Hadi milele. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ole! Mama Samia oye! Muungano safi! Na dasi oye! Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama oye! Niseme niwashukuru kwa mashirikiano na mapokezi mazuri. Nisema mmeupiga mwingi.
Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni, ninatamani niseme, ninatamani nimshikilie, lakini sasa sina jinsi kwa sababu ya itifaki za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022. Nilitamani sana nibaki na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, lakini itifaki inaniambia sasa ni muda wa kuja wilaya ya Kigamboni. Napenda sasa nimlete kwako kijana mwenzetu shupavu mahiri kutoka mkoa wa Njombe, mkoa ambao unazalisha chakula kwa wingi, lakini mahali pekee palipo na baridi kama ya Ulaya. Naye si mwingine ni ndugu yangu Sahiri Nyazabara Geraruma. Kigamboni oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Geraruma oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala, katibu tawala, Mheshimiwa mstahiki meya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali, bila kumsahau Mheshimiwa mbunge, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima kwa kusafiri salama mpaka kufika maeneo haya. Pia nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi na wananchi wote wa Ilala kwa mapokezi mazuri ya mwenge wetu wa uhuru tulipokuwa tukiingia ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ilala. Pia nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi na wananchi wote kwa ushirikiano mzuri mliotuonyesha tangu jana, uliojaa ukarimu na upendo mwingi. Kwa kweli Ilala mnastahili pongezi. Sambamba na hilo, niwashukuru pia na niwape pongezi kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa miradi. Kwa kweli mmejitahidi, mmefanya kazi nzuri nzuri sana, kwa maana muonyesha jinsi gani mmemuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kuhakikisha gurudumu la maendeleo linasonga mbele. Ilala oye! Ndugu zangu wana Ilala, kwa kwanza kabisa niseme zingatieni maelekezo yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Ilala. Tekelezeni maelekezo yale kwa wakati ili muweze kuweka urahisi katika suala zima la maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuzingatia ujumbe ulioachwa na Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Ilala kuhusiana na ushiriki katika zoezi la sensa za makazi ifikapo Agosti 23 mwaka 2022, mapambano dhidi ya malaria, maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, rushwa, bila kusahau uzingatiaji wa lishe bora kwa afya na uchumi imara. Ndugu zangu wana Ilala, sisi tunaondoka, tunaelekea katika halmashauri nyingine. Leo tunaelekea Kigamboni kutekeleza jukumu lile lile la kulijenga taifa letu au la kuchochea maendeleo ya miradi. Ndugu zangu, bakini salama, Mwenyezi Mungu awe nanyi, awatangulie katika safari yenu mtakapokuwa mnasafiri kurudi katika maeneo yetu ya kazi. Nanyi muendelee kutuombea sisi ndugu zenu, wadogo zenu, watoto wenu, katika utekelezaji wa jukumu hili, na sisi tuweze kulitekeleza na tulimalize salama mpaka ifikapo Oktoba 14. Endeleeni kutuombea, nanyi tunaombea katika swala zima la utendaji kazi kuhusiana na maendeleo ya taifa letu. Baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana tena. Kwaherini Ilala. Kigamboni Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Yaani Kigamboni imepoa. Iko hivi. Na mjajua kitu kimoja, yaani Utake usitake lazima tuje. Wewe kubali tu. Ni bora ukakubali ili urahisishe mambo, kazi iwe nyepesi. Kuliko kaweka lawyer alafu matokeo yake kazi ikawa ngumu, ikazidi kuharibu. Kigamboni oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi vijana sita ni vijana wema, waadilifu, wachapakazi na wazalendo. Tunaomba tukute taarifa za miradi ndani ya magari yetu. Tunaomba tukute nyaraka za miradi original maeneo ya miradi sambamba na wataalamu wa miradi maeneo ya miradi. Tunaomba tukute vifaa vya ukaguzi katika miradi inayotakiwa kukaguliwa ubora na viwango vyake. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, cha zaidi tunaomba ushirikiano wenu ili kwa pamoja tuweze kutekeleza jukumu hili la kulijenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, odi Kigamboni.
Haya, mwenge wa Uhuru. Mimi Mkaguzi Rugigija, mkuu wa wilaya ya Ilala, naomba nikukabidhi Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 ukiwa unawaka, unang'aa, unamelemeta, pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa sita wakiongozwa na mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kakaangu Sairi Nyanzabara Geraruma. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Fatma Almasi Nyangasa, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru kwa mwaka 2022 ukiwa unawaka na kumeremeta, pamoja na wakimbiza mwenge sita wa kitaifa wakiwa na afya njema. Ukiwa katika wilaya yetu ya Kigamboni, Mwenge wa Uhuru. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2022, mwenge huu utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 157.3 ukipitia miradi 7 iliyo katika kata 7 ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 1.46. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tulieni jamani, mnawakatisha tamaa wenzenu. Tulieni, tulieni.